Dokta, eti mazoezi makali yanaweza kupunguza nguvu za kiume? Mtazamaji, hili ni swali kutoka kwa mwanaume ambaye wananifuatilia hapa YouTube. Anauliza, mazoezi makali yanaweza yakapunguza nguvu za kiume? Tupo katika dunia ambayo kila mtu anajifanya ni mtaalamu. Kila mtu anajifanya yeye ni mtaalamu wa tendo la ndoa, mtaalamu wa staili mbalimbali. Watu kama hao wapo, lakini epuka elimu za vichochoroni. Hakikisha umepata elimu sahihi ya tendo la ndoa. Hakikisha umepata sayansi ya tendo la ndoa kutoka kwa wataalamu husika na sio elimu kutoka kwa marafiki au mashosti zako. Kwa hiyo unaposema mazoezi makali yanapunguza nguvu za kiume, hili halina ukweli kabisa ndani yake. Mazoezi makali maana yake tungesema kwamba basi wanajeshi wote au maaskari wote wangekuwa hawana nguvu za kiume, jambo ambalo sio kweli. Badala yake ni nini? Mazoezi yanafanya, cha kwanza yanasaidia mzunguko wako wa damu unakaa vizuri, kwa sababu tendo la ndoa linahusisha mzunguko wa damu. Tendo la ndoa linahusisha damu asilimia takribani 70 ndani ya mwili wako. Ili uume wako uweze kusimama, unahitaji damu uweze kujaa kwenye uume, ndipo uume wako uweze kusimama. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahusisha damu. Kwa hiyo ili uweze kuwa vizuri katika tendo la ndoa, tunashauri uweze kufanya mazoezi ya viungo kitaalamu at least mara 3 kwa wiki. Ukiweza nenda hata wiki nzima au hata mara 5 kwa wiki, lakini umekosa kabisa muda, iwe ni mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo jibu ni kwamba mazoezi makali hayapunguzi nguvu za kiume, bali yanaboresha nguvu za kiume na kuzifanya ziwe imara ikiwezekana na kuongezeka zaidi. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kwa mawasiliano zaidi, kama unahitaji ushauri na saa kuongea na mimi, namba yangu ni hii hapa: 0765493645, 0765493645. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.